Bana, hii ni moja kati ya video ya CCTV camera aliyoshare mfanyabiashara wa suti anaitwa Dasuti, ikiwa inadaiwa kwamba hii ni Kariakoo siku ya jana, ikionyesha wateja na wafanyabiashara wakiwa basi wanakimbia kwa uoga kuhisi kwamba jengo linaanguka. Hakukuwa na tatizo lolote, ni mmoja kati ya watu alikuwa anakimbia na wengine wakaanza kukimbia kwa uoga. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanasemaga kwamba endapo basi uking'atwa na nyoka, basi kitakachofuata basi kila utakapoona jani basi na wewe pia unaanza kuhisi kwamba ni nyoka, au ukiguswa na jani katika mguu wako unaweza kuhisi kwamba ni yule yule nyoka. Changamoto iliyokuta watu wa Kariakoo basi ni changamoto kubwa sana ambao bado katika kichwa chao au katika mfumo wao wa akili bado haijaisha mpaka kwa hivi sasa, kwa sababu changamoto hiyo ni kubwa sana, kwa sababu tangu jengo limeanguka watu wamekuwa wakiwa wanaliwaza jengo hilo, tatizo la jengo kuanguka, nini kimesababisha. Kwa hiyo hata jambo lolote likitokea la watu kukimbia au la watu kuwa na hali ya sintofahamu katika namna moja au nyingine, basi wanakuwa basi na ile mshtuko mkubwa ndani ya mioyo yao. Ni moja kati ya kitu ambacho kinahitaji muda mrefu sana ili uweze basi kukisahau. Ni moja kati ya kitu ambacho kinahitaji utulivu wa nafsi, kwa sababu nafsi zao bado hazijatulia. Nafsi za Watanzania wengi zinawaza wapendwa wao waliowapoteza katika jengo lile, lakini bado ambao hata wale ambao walitolewa wakiwa hai, mateso waliyopata wakijaribu kufikiria, basi wanaona kabisa kwamba hichi kitu kinaweza kikawa ndio hicho, kwa sababu aliyekuwa anakimbia alikuwa ana mambo yake mwenyewe binafsi, watu na wenyewe wakaanza kukimbia. Yani ni hali ambayo kiukweli bado inasikitisha. Yani ni hali ambayo bado inazunguka katika mioyo yao na inazunguka katika nafsi zao, vichwa vyao bado viko katika mawazo yale yale kwamba yawezekana jengo hata hili pia linaweza basi likaanguka kwa sababu ya kile kilichotokea katika siku za nyuma kidogo. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, niko hapa kwa ajili ya kukuletea yale ambayo yatajiri katika mitandao ya kijamii. Basi hivi sasa basi bye bye for now.